Yes, ebana, mambo vipi? Hujambo na karibu katika channel yetu ya JAhctive TV. Bado tunaendelea kukufikishia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinaendelea kujiri katika kila kona na katika yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Yale ambayo yameendelea kujiri, tumeweza kushuhudia hapo jana Young Africans wakicheza mchezo wao wa tatu wa ligi kuu ya soka ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Kino Boys KMC, na kwao wakiiita ni Jumapili ya kuforce, lakini mwisho wa siku waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la kwake Max Mpia Nzengeli Church Boy dakika ya 5 ya mchezo lilitosha kudumu kwa dakika 90 za mtanange huu, ambapo ziliwafanya Young Africans kuondoka kidedea na ushindi huo wa alama tatu muhimu dhidi ya KMC, mchezo ambao Young Africans walikuwa nyumbani dhidi ya KMC katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya kumalizika kwa mchezo huo, yako mengi ambayo yamezungumzwa. Kubwa zaidi ni sintofahamu kutokana na kile ambacho kinaonekana kama Young Africans wanaonekana kusuasua katika kupata matokeo kwenye michezo kadhaa ambayo wamekwisha kuicheza. Mchezo wa kwanza wa ligi wakianza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sukari kule mkoani Kagera, lakini mchezo wa pili ni dhidi ya Kengold wakicheza na mwisho wa siku wakiweza kupata ushindi wa goli 1-0 kule jijini Mbeya, mchezo wa ugenini. Mchezo wa tatu Young Africans wamecheza nyumbani dhidi ya KMC na wakapata ushindi wa goli 1 tena, na hii inawawazisha mashabiki wa Young Africans kuwaza, kila mmoja akizungumza ni nini kimeikuta Young Africans katika safari ya ligi kuu ya soka kandanda Tanzania bara kwa msimu huu, wakiwa hawajataraji pengine kupata ushindi mwembamba katika michezo miwili iliyopita, ama kuona Young Africans ambayo inatajwa kuwa na kikosi kikatili kweli kweli, kitajwa kuwa na mastaa wengi, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini kupata ushindi wa goli 1 wao kikiri si ushindi ambao wanautarajia ama si ushindi ambao ni mzuri kwao, huku mtani wao mnyama Simba akiwa tayari amekwisha kujikusanyia mtaji wa magoli mengi, na hii inaleta tahadhari ama taharuki ama inaleta hofu kwamba ikiwa tu wataweza kulingana point wawili hawa, basi mmojawapo anaweza kubebwa na idadi ya magoli katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya Tanzania bara. Kwa hivyo hili ndilo linaleta sintofahamu na inatazamiwa kuangalia pengine nini kitajiri katika michezo mbalimbali ambayo Young Africans itaendelea kuicheza. Lakini licha ya ushindi huu ambao wameupata Young Africans hapo jana wa goli 1-0 dhidi ya KMC, tumeweza kushuhudia uongozi wa Young Africans ukitoa neno kwa Azam Media ama Azam TV kwa kile ambacho kimeonekana kikifanyika, wao wakidoubt na wakisema kama si jambo jema kwa klabu ama kwa media kubwa kama Azam kufanya kitendo ambacho amekifanya kikionekana si cha kiungwana kwa Young Africans. Ali Shaban Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans amezungumza na kutia shaka kwa kile ambacho Azam wamekionesha. Utakumbuka hapo jana pia Simba walicheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na wakaweza kushinda goli 1-0, lakini Young Africans pia wakaweza kucheza dhidi ya KMC na wakashinda goli 1-0. Lakini licha ya timu zote hizi mbili kucheza na kupata ushindi mwembamba, Azam Media ama Azam TV ambao ndio waonyeshaji wa michezo hii ya ligi kuu ya soka ya kandanda Tanzania bara, kupitia mitandao yao ya kijamii walionekana kana kwamba kuipendelea Simba, lakini pia kuto kuonyesha umuhimu wa Young Africans kupata ushindi wa goli 1 na alama 3 muhimu, licha ya kwamba walipata ushindi mwembamba. Lakini hii sasa inamaanisha ya kwamba imezua hofu na imezua taharuki kwa Young Africans. Tutashuhudia Ali Shaban Kamwe kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akionekana kuchukizwa na kile ambacho kimefanywa na Azam TV katika peji yao ya Instagram kwa kile ambacho amekiandika. Utakumbuka hapo jana baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, Simba ambao walikuwa ugenini kule mkoani Dodoma katika dimba la Jamhuri, walipata ushindi wa goli 1 kupitia kwa Jean Charles Ahoua dakika ya 63 kwa mkwaju wa penalty. Penalty pia ambayo ilionekana kama imezua shaka kutokana na mazingira ya penalty hiyo ambayo ilipatikana, huku akisema kwamba Mchezaji wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior hakuguswa, bali ni mpira ndio ambao ulichezwa na Salmin Hoza, nyota wa Dodoma Jiji, lakini mwisho wa siku refari aliweza kupuliza ya kwamba ni tuta na Simba wakapata penalty ambayo ilidumu kwa dakika 90 na wakaweza kupata ushindi wa hapo jana. Lakini baada ya ushindi huo na mchezo kumalizika, Azam Sports kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram waliandika ni pointi 3 kwa mnyama, wakiandika full time Dodoma Jiji 0 Simba Sports bao 1. Na hii caption iliwaumiza sana Young Africans, mara kwa sababu mara baada ya mchezo wao ambao pia ulimalizika dhidi ya KMC ambapo Young Africans walipata ushindi wa goli 1-0, Azam Sports kupitia mtandao wao pia wa kijamii wa Instagram waliweka caption na kuandika kimoko, wakaweka na dash nyingi sambamba na alama za mshangao, na hii ikamaanisha ya kwamba waliweza kushangaa kwa nini Young Africans wameshinda kimoja wakati Simba wao wameshinda moja lakini wameandikiwa ni pointi 3 kwa mnyama, huku Young Africans wameshinda moja lakini imeandikwa ni kimoko. Caption hizi zimeweza kumuibua afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, ambaye naye hakusita kuja kuhoji kwa nini hili limeweza kutokea. Akaja katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akaposti. Ali Kamwe anasema Yanga wakishinda 1-0, caption ya Azam TV ni kimoko. Wakishinda Panyarodi, caption ni ya Azam TV ni pointi 3 kwa mnyama. Hili linahitaji D moja tu kuelewa huu mchezo. Kwa ukubwa wa chombo cha Azam TV, weledi wa watu pale inakupa mashaka mno, ama inatupa mashaka mno kuamini kama haya yote yanafanyika kwa bahati mbaya. Ali Kamwe akiandika, ikionekana ameandika kwa hisia kubwa kweli kweli kutokana na kile ambacho kimetokea, vile ambavyo wao wanaandikwa na Azam pindi wanapopata ushindi mwembamba, lakini vile ambavyo watani zao Simba Sports wanavyoandikwa pia pindi wakipata ushindi mwembamba, kwamba Yanga pata ushindi mwembamba inakuwa ni story, lakini Simba inakuwa ni jambo la heri kwa sababu ya ushindi. Pengine hili nao unalitazama vipi? Je, ni sahihi kwa hiki ambacho kinaandikwa, ama pengine Yanga hawastahili kupata ushindi huu wa goli moja, ni mwembamba sana kutokana na ubora walionao? Je, ni halali Simba kupata ushindi wa goli moja? Yaitajwa kwamba ni pointi 3 muhimu ama inakuwaje? Basi utashare nasi komenti yako hapa kitazama hiki ambacho kimeandikwa na Ali Kamwe, vile ambavyo amezungumza na kuonesha kutokuridhishwa na vile ambavyo Azam Media ikiwa kama ni televisheni kubwa ama ni chombo kikubwa na watu wenye weledi ambao wako hapo na wanaandika mambo kama haya. Azam Young Africans kupitia kwa Ali Kamwe akikiri ya kwamba inawapa wasiwasi na mashaka makubwa kuamini kama haya yote yanafanyika kwa bahati mbaya ama yanafanyika kwa makusudi ama kuna maelekezo ambayo yanatolewa na wahusika wa hivi vilabu. Sasa hili unalitazama katika taswira gani? Je, ni kweli Azam Media hawapaswi kuandika hiki walichokiandika pindi ambapo Simba na Yanga wanapata ushindi mwembamba, ama ni matazamio gani ambayo unayo, ama ni masuala ya kawaida tu ambayo pengine Young Africans wanayachukulia sana serious? Basi utatuandikia hapa maoni yako na sisi tutaweza kuyatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe channel hii, endelea kushare nasi comment yako na sisi tutaitazama na kuizingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi ni ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.